Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindini MCL Magazetini leo Aprili 8 ya mwaka 2018. Kukuletea matangazo haya utakuwa na mimi Heret Makweta. Kama ilivyo kawaida siku ya Jumapili leo tunakuletea dondoo za magazeti yetu kuangalia kilichomo basi ndani ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Studioni nipo na mwandishi mwandamizi wa gazeti la Mwananchi Elizabeth Edward ambaye atatujuza zaidi kilichomo ndani ya magazeti haya basi kwa siku ya leo.
Kama ilivyoada Mwananchi tuna habari kubwa na zilizofanyiwa utafiti. Tuna katika upande wa gazeti la Mwananchi unajua jana Rais Magufuli alikuwa anazindua nyumba za polisi pale Arusha. Ametoa maagizo 7. Maagizo hayo tunayo kwenye gazeti letu, yani kwa kina maagizo yalikuwa yanahusu nini tunayo kwenye gazeti letu. Vile vile tunajua kwamba kuna wiki iliyopita kulikuwa kuna bunge na tumejaribu kuiangalia mambo ambayo yamejiri katika bunge lililopita. Tumekuweka katika makundi tukapata kama mambo 7. Na mengi hayo yaligusia sana sana masuala ya utekaji, mauaji na jambo lile la alitoa Msukuma, mbunge yule Msukuma kuhusu wale watu wa darasa la 7 ambao walitolewa, watumishi wa darasa la 7 ambao walitolewa kazini. Kwa ni miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kusema kwamba yalikiki kwa wiki iliyopita. Tunayo vile vile habari kuhusiana na baraza la shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA. Walikuwa na baraza kuu la shirikisho hilo na wamekuja na tamko. Tamko lao limejielekeza kwenye kupinga uamuzi wa serikali wa kuwatoa wale watumishi ambao wenye vyeti vya darasa la 7, na wameangalia pia swala la watu kutoongezwa mishahara watumishi na wastaafu kutolipwa mafao yao. Kwa kina habari hii tunayo kwenye gazeti letu. Tunayo pia habari ya mwanaume mmoja ambaye anashikiwa na jeshi la polisi kwa kosa la yani amezua nyumba yake kwa madai kwamba mke wake amezaa watoto wa kike tupu. Sasa amezua nyumba ili ile familia itoke iondoke, anafukuza mke wake aondoke. Lakini naona vyombo husika vimeingilia kati swala hilo na anashikiliwa na polisi sasa hivi. Kama unavyofahamu, leo Jumapili tunayo jarida ya Johari, Fallout ya Johari, ambayo ina masuala ambayo yanahusu wanawake, mitindo, urembo, mapishi. Na leo tunaangalia sketi za Malinda. Unafahamu kwamba Malinda amerudi tena. Sasa hivi mjini hapa sketi za Malinda ndo zimekuwa habari ya mjini. Katika upande wa Citizen, kama nakumbuka jana ilikuwa maadhimisho ya kifo cha Abeid Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar. Tunaona kwamba Rais Magufuli na Rais Shein waliongoza katika kumbukumbu hiyo. Katika gazeti letu pia la Citizen tumekuletea wasifu wa mzee Jumanne Ngoma. Huyu ndio yule mzee ambaye aligundua madini ya Tanzanite, na tunaona kwamba juzi Rais Magufuli alimuona na kumsaidia milioni 100. Kwa hiyo katika gazeti la Citizen leo tumekuja na wasifu wa huyu mzee Ngoma. Tunayo pia habari inayohusu hii tendency ya maraisi kufungwa au kushtakiwa. Tunaona kwamba juzi tulisikia rais wa Korea Kusini, alikuwa rais wa Korea Kusini amefungwa, na Zuma naye alikuwa mahakamani kusikiza kesi yake. Kuna rais wa Brazil naye. Kwa hiyo katika gazeti letu tumekuja wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamezungumzia hili wimbi linamaanisha nini, linatuelekeza kitu gani. Hiyo tunayo kwa kina kwenye gazeti la The Citizen.
Baada ya kutazama kilichomo ndani ya Mwananchi Thecitizen, hem tujuze sasa kwenye michezo kuna nini huko zaidi?
Tukija kwenye upande wa michezo, kama ilivyoada, tuna gazeti letu la Mwanaspoti. Mwanaspoti ambao limesheheni habari nyingi za kina za michezo. Kama unavyofahamu, jana kulikuwa kuna mechi kubwa kati ya Yanga na wale wa Ethiopia. Matokeo ndo kama vile mlivyoyaona. Lakini kwenye Mwananchi tumekuja, tumefanyia uchambuzi kwa kina kueletea mambo yaliyojiri ndani na nje ya uwanja na mipango ya Yanga katika mechi yao ya marudio na dhidi ya Ethiopia. Tunayo pia habari kuhusiana na yule aliyekuwa makamu wa rais wa TFF Mike Wambora kuhusiana na kesi yake na sakata lake. Tunaona kwamba kuna alikata rufaa na maamuzi yakaja, lakini bado ameendelea kukomaa. Amesema kwamba hili swala litafika mbali. Kwa hiyo yani kwamba bado hajaridhishwa na maamuzi ya rufaa, kwa hiyo anaweza kulipeka hili swala mbali zaidi. Vile vile tunaona kwamba jana kuna mechi kubwa kati ya Man U na Man City. Man U na Man City wameshuka uwanjani na vile vile Liverpool na Everton wameshuka uwanjani na matokeo ndio kama vile. Lakini Mwanaspoti tumekukusanyia mkusanyiko wa matukio ya mechi hizi na mambo yaliyoendelea baada ya mechi na ndani ya mechi tunayo kwenye gazeti ya Mwanaspoti leo.
Shukrani sana Elizabeth kwa uchambuzi huu wa leo. Mtazamaji wa MCL Magazetini, baada ya kupata uchambuzi wa hizi habari kubwa ambazo tumekuchambulia hapa, basi ili kuweza kupata habari nyingi zaidi ya hizi zilizomo ndani ya bidhaa za Mwananchi kwa siku ya leo, tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Usiache kutembelea katika apps zetu ili uweze kusoma zaidi gazeti hili, lakini unaweza kununua gazeti letu kupitia e-paper. Usiache kutembelea katika tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti haya ili uweze kupata taarifa kemkem ambazo zitakujia kwa siku ya leo, na usiache kusubscribe chini ya channel yetu ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapoziweka mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.